Halali. Vunja Bei wana mkataba wa kibiashara na klabu ya michezo inaitwa Simba Sports Club, na mkataba wao unahusiana kuwatengenezea jezi pamoja na kuwasambazia jezi wao kama timu, jezi za wachezaji, lakini vile kwa mashabiki. Lakini walifika hapa mkoani Mwanza na kulalamika kwamba katika jiji la Mwanza wapo wafanyabiashara ambao sio waaminifu, wamegushi jezi zao na kuziuza isivyo halali. Kufuatia malalamiko hayo, tuliunda kikosi maalum kazi kwa kushirikiana na maofisa hao kutoka kampuni la Vunja Bei, na tukaingia mitaani katika maduka mbalimbali hapa jijini Mwanza, ambapo tulifanya msako wa duka hadi duka na jumla ya jezi za kuvaa zipatazo 114 za size tofauti tofauti zilikamatwa katikati ya jiji la Mwanza katika mitaa ya Pamba pamoja na Uhuru. Na kwa sasa hivi tunawashikilia watuhumiwa watatu ambao tunawahoji waweze kutuambia hasa ni wapi jezi hizo wanazipata na nani anazileta katika mji wetu wa Mwanza. Tunafahamu sheria ya hati miliki inalitambua kwamba kufanya biashara bila kibali au bila kuruhusiwa ni kosa la jinai, na endapo itathibitika, basi jalada hili la uchunguzi talipelekwa mwanasheria wa serikali ili waweze kufunguliwa mashtaka hayo ya kufanya biashara bila kuwa na hati miliki.
Mimi naitwa Fadhili Fabian Ngajilo, ni mkurugenzi wa masoko wa kampuni ya Vunja Bei Group. Kampuni ya Vunja Bei kama mnavyofahamu ni kampuni ambayo imeingia mkataba na klabu ya Simba kwa ajili ya kuzalisha jezi za klabu ya Simba. Sisi tumezalisha jezi za Simba na ziko kwenye maduka yetu. Kwa hiyo wanunuzi wote wa jumla na rejareja wanafahamu kwamba ukitaka jezi original uende kwenye maduka ya Vunja Bei. Sasa kinachotokea huko mitaani sasa hivi kuna wahuni wachache wamezalisha jezi feki, wameziingiza jezi feki, wanaziuza. Sasa tuko kwenye operation ya kuwakamata, na mimi kama mkurugenzi wa masoko wa kampuni ndio jukumu langu, ninatafuta wateja, lakini kazi yangu kulinda bidhaa za Vunja Bei ili zisiweze kupotoshwa. Hasa jezi ya Vunja Bei original ni hii hapa. Hii ndio jezi original. Zile mlizoziona kwenye picha zile ni jezi ambazo tumezikamata mkoa wa Mwanza. Mwanza tumekamata jezi zaidi ya 140